Mwenyekiti wa vikao hivi ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa taratibu na itifaki niliyoikuta na utamaduni niliokuta, kwa sababu yeye ndiye mkoa mwenyeji. Kweli au si kweli? Kwa hiyo hatuangalii umri wa kuzaliwa wa mkuu wa mkoa husika, hatuangalii umri na kilomita na wingi wa kilomita za mkuu wa mkoa husika, maana tukianza kupima kilomita za ukuu wa mkoa, Beno Malisa anamwacha mbali. Lakini tunachoangalia ni kwamba yeye ndiye mkuu wa mkoa mwenyeji. Nadhani ndio itifaki yetu. Sasa yeye hayupo, mimi nipo, na yeye ameelekeza kwa kuwa huyo yupo yeye ndio ashughulike. Sasa kuna mtu hataki? Wote tuko vizuri eh? Kwa hiyo mimi nipo hapa wa mazoezi na siko peke yangu, watu wa mazoezi. Mkuu wa wilaya ya Rungwe naye yuko anafanya mazoezi ya ukuu wa mkoa wa Mbeya. Hapo vipi? Mazoezi oye! Mkuu wa wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi naye yupo hapa anafanya mazoezi ya ukuu wa mkoa wa Katavi. Mkuu wa wilaya ya Mbinga naye yupo hapa anafanya mazoezi ya ukuu wa mkoa wa Ruvuma. Wote hapa tumekaa safu hii, wote ni mazoezi watupu. Tulifanya vikao vya maandalizi sio chini ya vinne, kweli au si kweli? Kwenye kila kikao tulikuwa sisi watu wa mazoezi, wenyewe walikuwepo lakini maonyesho si yalikuwa mazuri? Kwa hiyo mazoezi oye! Sisi wacha tudunde, wasipokuwepo sisi tuendelee tufanye hivyo vikao vinne, lakini tuproduce maonyesho mazuri kama ya mwaka jana. Hapo vipi hapo? Uwezo tunao. Tunafanya mazoezi sasa. Huu wenyekiti nasikia huna mshahara, au sio? Lakini hao wanaofanya mazoezi ya ukuu wa mkoa Mungu awabariki bwana. Mamlaka sina, lakini nitasema niliwahi kuwaona mazoezini. Sasa mimi na madc watatu, mmoja ametutoroka. Siku zote nilikuwa sina uhakika, lakini nimegundua kumbe muhimili wa bunge una mshahara mzuri kuliko TAMISEMI. Maana tulikuwa naye tuko vizuri pakatokea msiba wa mbunge wetu mpendwa marehemu, alikuwa mbunge wa jimbo la Peramiho, eh? Alikuwa Peramiho, eh? Mwenzetu katutoroka. Nikauliza vipi? Waambie wakaniambia mshahara mzuri zaidi huko bunge. Kwa hiyo nimebakia na madisi wawili sasa. Mmoja lijua na kaimu wilaya ile ya Kalambo, wakati tunasubiri mamlaka watumie mamlaka walionayo kutuzibia kiraka pale wilaya ya